Tanganyika Productions tunakuambia forward ever. Kipindi hewani ni Mambo Leo, na hapa nageukia katika kile kipengele cha ratiba ya mechi za kesho pamoja na utabiri. Mechi zinazofuata tutaangazia zile mechi ambazo zinacheza leo. CECAFA sasa hivi tumegeukia pale CECAFA. Ligi Kuu Tanzania iliisha, tukageukia Kombe la Dunia na lenyewe limeisha. Sasa tuko katika mashindano pale Kigali, Rwanda, CECAFA Kagame Cup. Ratiba za CECAFA Kagame Cup leo Jumatano Julai 29 kwa mwaka 2026 pale Pele Stadium Kigali, Rwanda. Mashindano yanaendelea na sisi Imba Nasi tuko nawe sako kwa bako. Tumesema kwamba cousin hatukuachi. Lazima upate burudani na mechi hizi tutakuletea hapa. Hakikisha haukosi kutufuatilia. Leo mashindano yanaendelea kwa mechi mbili za kundi C katika CECAFA Kagame Cup kwa mwaka huu 2026. Saa 9 kamili alasiri KVZ FC watacheza na Al Hilal Omdurman. Unajua ili huwa nikisikia ili jina la hii timu Omdurman, yani kabisa, yani limekaa kabisa, limekaa Kiarabu Arabu hivi. Kwa hiyo KVZ FC watacheza na Al Hilal Omdurman saa 9 kamili alasiri. Halafu Tusker FC watacheza na Rayon Sports saa 12 kamili jioni. Kwa hiyo mechi zote hizi tutazitangaza hapa, kwa hiyo usiwe mbali na sisi, tutakusogezea. Ukitaka kufuatilia mechi mwanzo hadi mwisho ni wewe. Ukitaka vile vipande vipande basi utavikuta huku Tanganyika Productions. Tunahakikisha jamani, haupitwi na burudani yoyote. Tuko nawe sako kwa bako. Tukianza sasa katika uchambuzi na utabiri, tukianza na hii klabu ya KVZ FC wakiwa wanacheza na Al Hilal Omdurman. Tuanze na Al Hilal Omdurman. Jamani, nguvu walizonazo Al Hilal, wana uzoefu mkubwa wa mashindano Afrika. Wana wachezaji wenye uwezo wa kushika mpira na kubadilisha kasi ya mchezo. Wana uzoefu wao wa mechi kubwa unaweza kuwa tofauti. Uzoefu wao wa mechi kubwa unaweza kuwa tofauti. Hizo ni nguvu zao walizonazo Al Hilal. Changamoto KVZ, nawapa mbinu hapa, nawapa kodi. Code. Nawapa passcode. Changamoto walizonazo Al Hilal ni kwamba wanatakiwa kuwa makini, wasimdharau KVZ. Mmeona waliowadharau Singida. Hii ndio ile ya maana kwamba usije ukadharau binadamu anayepumua kabisa. Yaani kama umewahi kufanya hivyo, sema sasa hivi hata kimoyomoyo Mungu anakusikia, sema Mungu nisamee na Mwenyezi Mungu nisaidie nisirudie tena kumdharau kiumbe anayepumua. Usiwahi kudharau binadamu ambaye bado anapumua na wala usimkatie tamaa. Changamoto nyingine ni kwamba Al Hilal lazima waboreshe umaliziaji kwa sababu nafasi za CECAFA huwa chache. Tugeukie sasa kwa KVZ FC. Hawa nguvu zao, wana morali ya kupambana kama timu isiyopewa nafasi kubwa. Kwa hiyo wanataka waoneshe ubora wao. Sisi sio timu kubwa. Wanaweza wakawa wanatuchukulia kwa wepesi, wanatuchukulia poa. Sasa tumepata hii nafasi, tunataka tuoneshe makali yetu. Na wakianza kuonesha makali sasa, guess what? Wanaweza wakashinda mchezo. Wanaweza kutumia kasi ya mashambulizi ya kushtukiza hawa KVZ ili kuweza kupata ushindi. Udogo wao au changamoto walionayo KVZ ni kwamba uzoefu wa kimataifa unaweza kuwa tatizo, na wakiruhusu bao la kwanza wanaweza kupata pressure. Yaani bao la kwanza tu likiingia kwa KVZ wanaweza wakapata pressure, yani lile bao likawa kama limewanyonya nguvu, yani wanaona mbona sasa tushashindwa mapema. Lakini KVZ mimi niwaambie kwamba hata kama mkishindwa, hata kama bao la mapema litaingia, msivunjike moyo, hakikisha unapambana. Utabiri wangu cousin ni huu hapa. Ni utabiri tu jamani, lakini haimaanishi kwamba ndio Majibu ya mechi, majibu halisi tutayapata uwanjani. Utabiri ni kwamba KVZ FC wanaweza wakatoka bila, wakataga yai, alafu Al Hilal wakaibuka na bao 2. Mchezaji wa kuangaliwa katika mechi hii ni kiungo mshambuliaji wa Al Hilal anayebadilisha mchezo kwa pasi za mwisho. Huyu ni wa kuangaliwa maana anaweza akabadilisha mchezo muda wowote na ushindi ukapatikana. Kwa hiyo KVZ FC na Al Hilal, KVZ wanaweza wakaibuka 0 kwa bao 2 au wakapata bao 1-2. Ambao wana uwezo wa kuibuka washindi katika hii mechi kwa asilimia kubwa ni Al Hilal. Ni mtazamo wangu tu. Ni mtazamo wangu, ila majibu halisi tutayapata uwanjani. Tukigeukia klabu ya Tusker FC pamoja na Rayon Sport, hii inaweza kuwa mechi ngumu zaidi leo. Kama mechi ya Simba na iliyocheza jana nyie, mechi ile ilikuwa ngumu ila ni nzuri, lakini kwenye mabao tu hawakutaka. Mechi ya Tusker FC na Rayon Sport inaweza kuwa mechi ngumu zaidi kwa leo. Nguvu za Tusker, wana nidhamu nzuri ya kiufundi, wanajua kucheza mechi za mashindano, wana uwezo wa kulinda matokeo. Tatizo la Tusker ni kwamba wakati mwingine wanakosa ubunifu wanapokutana na timu inayojilinda chini. Tukigeukia Rayon Sport, hawa nguvu zao wanacheza nyumbani, hivyo wanaungwa mkono na mashabiki. Wana kasi kubwa kwenye maeneo ya pembeni, wamekuwa na uwezo wa kupata matokeo kwenye mechi ngumu. Tatizo la hawa Rayon Sport, wanapaswa kuwa makini na mipira ya pili na mipira ya kutengwa. Kwa utabiri wangu mimi hapa kazin ni kwamba Tusker FC wanaweza wakaibuka na bao 1 na Rayon Sport wakaibuka na bao 1, yani wakatoshana nguvu, kwamba Tusker na Rayon hawa wanaonekana wanatoshana nguvu kabisa, yani wanawezana, yani level yao wako level, yani wako level moja. Au Rayon Sport akaibuka na bao 2 na Tusker akaibuka na bao 1, kama wataanza kwa presha kubwa mbele ya mashabiki wao. Rayon wakianza na presha kubwa wanaweza wakapata bao 2 au wakatoshana nguvu. Mechi ninayoiona kuwa ya mvuto zaidi leo ni Tusker FC pamoja na Rayon Sports kwa sababu ni vita ya timu zote mbili zenye uzoefu wa ukanda na kasi ya mchezo inaweza kuwa kubwa na kuna uwezekano wa magoli kutoka pande zote. Kwa hiyo kila mechi hapa inaweza ikashinda. Hii ni mechi ambayo mimi ninaona inaweza ikavutia kwa leo. Baada ya Simba na Singida kushindwa kufunga, baada ya Simba kushindwa kufunga dhidi ya Jamusi ambapo waliibuka na 0-0 na Singida kupata ushindi wa bao 4-1 dhidi ya Mogadishu City, macho mengi yataendelea kuona timu za Tanzania zinaweza kufika mbali kwenye mashindano haya. Singida wamejua kutuheshimisha na Simba pia, japokuwa hawajafunga lakini wameonyesha kwamba wamecheza mchezo mzuri, mchezo safi, nyavu hazijaguswa. Hata kama hawajafanikiwa kugusa nyavu nyingine, lakini wameonyesha kwamba Tanzania tuko vizuri, na mimi natamani, nataka tuendelee hivyo hivyo, tuendelee kuwa bora zaidi. Swali tu, swali la kuhitimisha. Swali kwako wewe mwana spoti, kwako wewe mwana soka. Kati ya Al Hilal na Rayon Sports ni timu ipi unaona inaweza kutoa CECAFA Kagame Cup kwa mwaka huu 2026? Drop maoni yako hapo na sisi wengine tuone. Alafu tuone sasa ikifika huko ambaye atatwaa atachukua hilo kombe, tuone je, mkeka wako ulitiki? Hii ni katika kile kipengele cha ratiba za mechi pamoja na utabiri. Nimekamilisha kwa namna hiyo hapo. Tugeukie sasa katika kipengele cha mwisho ili tuweze kukamilisha kipindi cha Mambo Leo kwa Jumatano ya leo. Hapa ni katika kile kipengele cha habari. Mashabiki wa Simba wanalia na timu yao kutokupata matokeo kwenye mechi za CECAFA Kagame Cup. Simba wanalia, mbona hamtupi magoli? Mbona zimekuwa nyingi? Na mashabiki wa Simba wanataka Inos Loemba aondolewe kwenye timu yao kutokana na kutokuwa na kiwango kizuri kwenye mechi za CECAFA Kagame Cup. Simba wameamua bwana, wanataka aondolewe.
Loemba aondolewe. Tukigeukia habari nyingine ni kwamba breaking news. Hii inasema kwamba usiku wa jana klabu ya Young Africans imefanya mazungumzo na kambi ya Feitoto. Mazungumzo hayo yamesimamiwa na tajiri mwenyewe GSM. Bado dili liko kwenye hatua za awali, ila mazungumzo yamefanyika. Feitoto amebakiza mkataba wa mwaka mmoja na Azam FC na hadi sasa hajaongeza mkataba mpya. Kwa hiyo Yanga, kaeni rada, lolote laweza kutokea. Habari nyingine inasema kwamba Selemani Mwalimu ameondoka kwenye kambi ya Simba iliyopo Kigali na sasa anaelekea Dar es Salaam. Simba itajaribu kufikia makubaliano mazuri na Wydad ili kumbakiza mshambuliaji huyo kwa msimu mmoja zaidi kwa mkopo. Iwapo makubaliano hayatapatikana, italazimika kurejea Wydad ambao bado wanamiliki mkataba wake. Habari nyingine hapa inaendelea kusema kwamba Pacome Zouzoua ameondolewa kwenye mfumo wa usajili wa wachezaji wa kimataifa wa Yanga Sports Club kwa ajili ya msimu ujao wa mwaka 2026-2027. Yanga watatumia nafasi yake kuongeza mchezaji mwingine wa kigeni. Pacome ataendelea kulipwa stahiki zake katika kipindi chote cha majeraha yake. Mabingwa wa kihistoria wa kombe la CECAFA Kagame Cup Simba imejikuta ikianza kupiga hesabu za vidole kufuzu hatua ya nusu fainali baada ya kutoka suluhu ya pili mfululizo. Safari hii ikiwa dhidi ya Jamusi Sports Club ya Sudani Kusini kwenye uwanja wa Kigali Pele pale Rwanda. Kufuatia matokeo hayo, wekundu wa Msimbazi wamefikisha pointi 2 pekee na kuacha hatima yao mikononi mwa mechi ya mwisho ya hatua ya makundi. Kocha Steve Barker alianza mchezo huo akiwa amefanya mabadiliko kadhaa kwenye kikosi chake, huku Motus Kopa ambaye yupo kwenye majaribio akiwa miongoni mwa walioanza. Wachezaji wengi waliokuwa tegemeo la kikosi cha kwanza walianzia benchi. Kipindi cha pili Barker aliongeza nguvu kwa kufanya mabadiliko manne kwa wakati mmoja, akiwaingiza Kaleso Makgalwa, Ibrahim Doumbia, Yusuf Kagoma na Rushine Dereuk kabla ya na baadaye kuwaingiza Nixon Kibabage na Libasse Gueye. Mabadiliko hayo yaliifanya Simba kutawala sehemu kubwa ya kipindi cha pili, lakini ilishindwa kutumia nafasi ilizotengeneza na kupata bao la ushindi. Baada ya michezo miwili, Simba ipo nafasi ya tatu katika kundi B ikiwa na pointi 2. Jamusi Sports Club inaongoza kundi kwa pointi 4, huku Singida Black Stars ikiwa ya pili na pointi 3, wakati Mogadishu City ikiburuza mkia kwa pointi 1. Sasa matumaini ya Simba ya kutinga hatua ya nusu fainali yanategemea kwanza kuifunga Singida Black Stars katika mchezo wake wa mwisho wa makundi. Hata hivyo, ushindi pekee unaweza usitoshe, kwani pia italazimika kusubiri matokeo ya mchezo ya kati ya Jamusi Sports Club na Mogadishu City. Iwapo Simba itaifunga Singida na Jamusi ikashinda au kutoka sare dhidi ya Mogadishu, wekundu hao wa Msimbazi wataanza kupima nafasi yao ya kufuzu kama mmoja wa timu bora zilizomaliza katika nafasi ya pili, kutegemeana na matokeo ya makundi mengine. Hata hivyo, hesabu hizo zimeanza kuwa ngumu zaidi kutokana na kinachoendelea kundi A, ambapo Vipers Sports Club tayari ina pointi 6 huku APR FC na Tusker FC zikiwa bado zinapigania nafasi ya kufuzu. Na wakati mashabiki wa Yanga wakitambia usajili wa mshambuliaji Peter Shalulile, kuna habari ambayo inaweza kuwapa huzuni juu ya kiungo wao kipenzi Pacome Zouzoua. Ofisa habari na mawasiliano wa Yanga Ally Kamwe amesema kwamba mchezaji huyo aliyeumia katika mechi ya mwisho ya ligi kuu msimu uliopita dhidi ya JKT Tanzania hatokuwa sehemu ya kikosi cha msimu ujao. Kamwe amesema kuwa jina la Pacome limeondolewa katika orodha ya usajili wao msimu ujao ili kumpa nafasi ya kupona akiuguza jeraha lake la mguu uliovunjika.
Kiungo mshambuliaji wa Simba Libasse Gueye ameungana na timu hiyo akitokea mapumzikoni. Aliungana na timu hiyo akitokea mapumzikoni, huku kocha mkuu Steve Barker akisema bado anahitaji muda wa kuwaangalia kabla ya kufanya maamuzi kuhusu utayari wake wa kucheza. Gueye alikuwa miongoni mwa wachezaji waliochelewa kuungana na kikosi kutokana na kuwa mapumzikoni baada ya kumaliza majukumu yake ya msimu uliopita, lakini tayari ameanza mazoezi na wenzake huku benchi la ufundi likifuatilia kwa karibu maendeleo yake. Barker alisema mshambuliaji huyo bado hajafanya mazoezi ya kutosha, hivyo wataendelea kumfanyia tathmini katika kila kipindi cha mazoezi kabla ya kuamua kama yuko tayari kupewa nafasi ya kucheza. Na nikihitimisha kwa kukusogezea tetesi za soka pale barani Ulaya, mshambuliaji wa Paris Saint-Germain na Ufaransa Bradley Barcola mwenye umri wa miaka 23 amekubali kwa maneno kujiunga na Liverpool, lakini hakuna uhakika kuhusu uhamisho huo kwani kuna pengo kubwa kati ya klabu hizo mbili kuhusu ada. Kuhamia kwa Barcola kwenda Liverpool kunaweza kusababisha mabingwa wa ligi PSG kujaribu kuipiku Real Madrid ili kumsajili winga wa Ivory Coast Yan Diomande mwenye umri wa miaka 19 kutoka RB Leipzig. Real Madrid hana nia ya kumuuza mshambuliaji wa Brazil mwenye umri wa miaka 26 Vinicius Junior ambaye mkataba wake na klabu hiyo ya Uhispania unamalizika msimu ujao wa joto, na wanaimani kwamba atakubali mkataba mpya wa klabu hiyo. Vyanzo vya habari vya Newcastle United vinasisitiza kwamba klabu hiyo haiko kwenye mazungumzo na Arsenal kuhusu mpango wa kumuuza nahodha wa Magpies Bruno Guimaraes mwenye umri wa miaka 28 kwa Gunners, na klabu hiyo ya Tyneside inatarajiwa mchezaji huyo wa kimataifa wa Brazil kurudi mazoezini Ijumaa. Bayern Munich hawana mpango wa kumuuza mshambuliaji raia wa Colombia Luis Diaz licha ya Al Hilal kuvutiwa naye, na mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 29 amewaambia mabingwa hao wa Ujerumani kwamba anataka kubaki nao. Na hizi ni habari nilizokusogezea kwa asubuhi ya leo. Kwa mchana wa leo jamani, asubuhi tena. Hey. Haya, tuangalie majibu sasa pale YouTube, ambapo swali la leo pale mjini YouTube limeuliza kwamba swali la pale YouTube limeuliza Shalulile na Faisal, Yanga inataka kuunda jeshi la mabao msimu mpya. Kura zilizopigwa ni kura 46, waliosema ndio ni asilimia 78, waliosema hapana ni asilimia 11 na waliosema sijui ni asilimia 11. Kwa hiyo wengi wamesema kwamba Shalulile na Faisal kuwepo katika klabu ya Yanga ni kuunda jeshi la mabao msimu mpya. Haya, jeshi la mabao lishaundwa huko kwa Yanga jamani. Okay, nikushukuru sana kwa wewe ambaye tumekuwa pamoja. Nikukumbushe tu endelea kutufuatilia. 7 kamili tutajiunga na DW Kiswahili kwa ajili ya kupata habari na makala mbalimbali. Na hapo baadaye saa 9 tutawaletea zile mechi ambazo zinachezwa pale Pele Kigali pale Rwanda, CECAFA Kagame Cup. Usikae mbali na sisi, hakikisha uko nasi sako kwa bako. Nukuu ninayokuacha nayo kwa mchana wa leo ni kwamba kuwa na misingi inayokupa maana, matumaini na nguvu ya kusonga mbele. Kuwa na misingi, hakikisha una misingi ambayo inakupa maana, misingi inayokupa matumaini na misingi ambayo inakupa nguvu ya kusonga mbele. Muda wote huu ulikuwa nami, langu jina ni Salome Mlai. Nikutakia uwe na mchana mwema, siku njema yenye baraka na fanaka tele. Nakupenda sana. Kwaheri kwa sasa. Bye bye.